Seif, hali yako iko vipi?
Bana salama Jafeti, namshukuru Mungu. Kama hivi tumeamka salama na tumeona mechi imekwisha salama. Naam.
E bana, kama ulivyonisikiliza, mi kubwa hasa sidhani kama nitakuwa nina mengi ya kuuliza kwenye mchezo wa leo, ila mengi natamani tuangazie kwa nini hasa Simba Sports msimu wa kwanza aligotea kwa Young Africans pale CCM Kirumba, akaja akagota kwa Azam mara zote mbili. Amekuwa Azam akipita kwa Simba Sports na anakwenda kucheza fainali na Young Africans, na Young Africans anatawala zaidi kwa Azam Football Club. Mimi natamani tuanzie hapo na tuangalie mchezo wa leo. Unaweza ukaona viashiria vyovyote vya wekundu wa Msimbazi Simba, safari hii ikawa ni zamu yenu.
Jafeti, kwanza kwa kuanza mechi ambayo tumetoka kuangalia hii ya Federation ya TFF nadhani. Mimi sisimami kama ni kipimo chochote katika Simba. Yaani kama ningekuwa shauri wangu mwalimu mkubwa kama Fadlu na mechi hizi, kama ingewezekana tunao Simba B, sheria ingeturuhusu ilikuwa wacheze. Kwa nini? Yaani namna ambavyo Simba ipo sasa haipimwi katika mechi hizi za Federation, hatuwezi kupima Simba. Hii hatua ya kwanza. Lakini kwa sababu ni mechi hata tuizungumze. Sababu kitaalam timu yoyote inayotengeneza mfumo haitengenezi mfumo katika mechi kubwa. Si kweli. Huwezi kupewa mechi na Azam ukaanza kutengeneza mfumo, ukapewa mechi na Tabora sio kweli. Lazima upate timu ambazo ni dhaifu kama hii ambayo tumecheza nayo. Nilikuwa naona namna ambavyo mwalimu Fadlu anatakaje, kwa sababu mpaka sasa Afrika timu ambayo haina kikosi namba moja ni Simba Sports Club. Ni Afrika nzima. Simba haina kikosi namba moja kwa sababu ASEC Mimosas ni watu ambao kila mwaka wao watapunguza watu 10 mpaka 15. Kwa sababu wanayo academy wataleta, lakini wanayo first 11. Yaani wanao wachezaji wakongwe ambao huwa wanakwenda wanacheza, wakifeli wanawarudisha, wanaanza, lakini Simba hawana. Kwa hiyo nini mantiki ya kusema sio kipimo sahihi, na nilitamani nisione hili jambo. Mimi mechi kama hizi za leo kama ni sio mechi za kimkakati, mimi wanasemaga ni mechi za kuumiza wachezaji. Kwa sababu ni mechi ambazo kila unachopanga kinatokea. Lakini kwa mwalimu Fadlu siku anakwenda kutafuta kikosi cha kwanza, hapana. Anakwenda kusearch kikosi ambacho siku ikitokea kina Janchaz ya Hoa, kina Debora Fernandes Mavambo, kina Ateba hawako sawa sawa, nani anaweza kutumika na kwa sababu zipi? Mfano mzuri, mechi na Mashujaa tuliokolewa na goli la kichwa lilifungwa na mfungaji bora wa ligi kuu. Ndo mfungaji wangu bora wa ligi kuu, na itakuwa hivyo kwa sababu sina pressure. Hii raundi ya pili ndio inampa kuwa mfungaji bora. Leo amefunga, tofauti ni mtindo. Ile ilipigwa kwa mtindo wa kona, leo ilikuwa ni cross ya kawaida. Lakini nini natazama? Wakati anakwenda kuiba kufunga goli, nyakati alikuwa wapi kabla ya kupigwa mpira, alienda kukaa sehemu gani na kwa nini alipata kufunga kiwepesi? Hicho ndio alichokuwa anakitazama mwalimu. Tumeona kwamba mwalimu Fadlu ni mwalimu anayependa kasi kubwa kushambulia kwa lango la adui. Maana yake anapenda kupata matokeo kwa urahisi. Sasa tofauti ya mechi iliyopita na mechi ambayo imechezwa jana, mechi iliyochezwa jana inarudisha imani. Mechi ya leo si sio kuturudishia imani, hapana. Ni mechi ambayo tunaenda kuangalia hatua tulioishia kuelekea hatua ya pili, kwa sababu tuna mechi na Tabora inakuja. Na tumeona watu ambao wamewaahidi Tabora wana lengo la Simba tuwe mabingwa wa Federation ya CAF. Kwa sababu tunaenda kupewa big match na Tabora na tunajua na tumejipanga ili tukiifunga Tabora ikikosa milioni 50 wachezaji wetu watalala na viatu, lakini watazoea hali ya kuwa wanakamiwa, ndo tunakwenda nusu finali pamoja na finali na kubeba kikombe. Kwa hiyo mimi nimetazama Simba katika mkakati tu wa kuhakikisha Simba inafunga sana kiurahisi, na si tuhesabu haya magoli. Kuna tofauti ya umefunga magoli mangapi na umemfunga nani, na ulikuwa unatengenezaje magoli ya kufunga. Tumeelewana? Si leo tulikuwa tunaangalia njia za urahisi wa kutengeneza magoli ya kufunga, kwa sababu timu pekee yenye wachezaji wanaweza kucheza modern kwa sasa Tanzania ni Simba, kwa maana ya age. Wachezaji wa Simba unaweza kwenda kuwachezesha kikombe cha wachezaji ambao wana umri chini ya miaka 18, watahukumiwa na 21, 22. Unamtoa tu Mzamiru Yassin, waliobaki wote wanacheza.
Mlikuwa mnatafuta uharaka wa kupachika mabao kwenye timu ambayo kwenye uzani umesema hamwendani nayo na hamlingani nayo. Kipi ambacho unakibaini hapo? Yani Vipi unapoenda kukabiliana na Tabora ambao unaoona kwenye daraja hilo wanaweza kukupa mechi ngumu ambayo ikakupa kipimo sahihi kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, na wakati huku ulipotoka kujipima, umejipima na watu ambao wewe unawazidi mbali kiuzani?
Kuna namna mbili. Hii ni pre-season. Unaweza mtu ukashangaa kwa nini nimeita pre-season. Mi mechi hizi za wastani wakati huwa naita pre-season. Manchester akiwa anataka kufanya pre-season aendi Spain. Aendi kuna Sevilla. Sevilla ni mdogo kuliko Manchester, lakini aendi, anaenda China. Maana yake kunapokuwa na watu 12 katika uwanja tayari wanakimbia. Sawa? Unaweza kuweka mfumo kirahisi. Alau ni dhaifu kwako, lakini si wanakimbia, wanakaba njia. Hapo ndo sehemu unaweza kutengeneza mfumo. Vipi tukipiga kisigino? Watu watakuja kwa muda gani kuokoa? Ndio. Vipi tukitumia cross za kawaida watu wanafika kuokoaje? Mechi ya leo si kwetu tunaenda kutengeneza mfumo kuangalia urahisi. Umesema mechi na Tabora. Kanuni pekee inaweza kukupa matokeo rahisi katika mpira baada ya kukutana na watu wanaobato ni wewe kuwa mtulivu mara mbili ya utulivu ulionao, na ndio Simba sasa ilivyo. Jafet, kaitazame Simba ya sasa inavyocheza. Simba haijawahi kuwa na pupa wakati wa kucheza. Nimesema mwalimu leo alikuwa anafanya urahisi tu kuelekea golini. Simba tunakuja hata mara 40 kufuata goli lako. Ukicontrol mpira ukaokoa. Utulivu tuliokuja nao tunafanya mara mbili, ndio njia rahisi ya kufunga timu zinazokamia, ni kuwa na utulivu zaidi. Sasa sisi hatuna deni nyuma yetu kwa sababu tuliwaambia watu wetu tunajenga timu. Kwa maana hatuna deni nyuma, hatujapigiwa kelele, na tofauti ya sisi na ndugu zetu. Ndugu zetu wanacheza wakiwa na kelele na deni, Tabora sijui nani, bai mmetoka klabu bingwa. Sisi hatuna deni. Sisi tumekubaliana tunatengeneza timu na tunataka makombe. Mambo mawili tunakwenda nao kwa wakati mmoja, na hatuna alowahi kuthubutu. Tumecheza na Yanga, yeye akatufunga, ndio hatukulifanya kwa deni, tukacheza na Coastal Union tukafanya masiala akasuluhu, lakini kwa sababu hatudaiwi turudi tukatuliza timu, sasa hizi sisi ndo tunaongoza. Ili unipe maiki ya pili kuonyesha Simba imeshuka, ni lazima Yanga atuongoze, otherwise Azam. Kwa leo nazungumza kama Mamba ambaye anaongoza ligi, lakini B ndo mtu ambaye nalitetea taifa la Tanzania. Samia Suluhu Hassan hana timu yoyote inamtetea zaidi ya Simba Sports Club, na ndo timu pekee ambayo kwa sasa inaongoza wachezaji wake kutupiwa na CAF. Kibu Denis katupiwa mara nyingi kuliko mchezaji yote. So, umeelewa sijui? Sisi tumekuja kukomboa mpira. Si katika mpira wa Tanzania ni wakombozi.
Swali linalofuata nimeuliza na nimeweka kwenye ufunguzi kwamba kwa hii miaka mitatu mtawalia, shida hasa ilikuwa wapi kwa Simba Sports? Hatua aliyokuwa anatoka ni hatua moja kuvuka kwenda hatua ya fainali. Tunauliza hapa, wapi changamoto ya Simba ambayo imeifelisha kwa misimu mitatu sasa, huu tunakwenda wanne, na unaiona wapi katika msimu huu?
Unazungumzia hii federation ya TFF. Ngoja nikwambie Jafeti. Nakumbuka katika interview zetu kuna siku niliwahi kukwambia maneno haya, sijui kama umehifadhi. Simba hapa katikati tulikaa na mamluki, na timu inapofanya vibaya kwa nini huwa tunawataja mamluki? Kuna muda mnaweza kukaa na mamluki na timu ikafanya vizuri. Hamwezi kuwaona kwa sababu muda huo wote mnakuwa mnafurahi. Muda wa huzuni ndio unaweza kumjua rafiki na adui. Tulikaa na mamluki wengi, natumia mfano na uangalie katika usajili. Sasa Yanga ukitukana itakuwa ujinga wako tu kwa sababu kutaka kujifunza. Yanga miaka hii mitatu ambayo anafanya vizuri, ulikuwa unaona usajili wake, nadhani ulikuwa unaona. Yaani Yanga walikuwa hawathubutu kufikiri kuchukua makombo ya kutoka sehemu yoyote. Kwa nini walikuwa na ubavu huo? Yanga si hawa hawa, GSM si huyu huyu, engineer ndio huyo huyo. Mwaka huu ana wachezaji takriban 4 wametoka Simba Sports Club, ambayo wachezaji hao walishindwa kuisaidia Simba kutoka Azam Federation, mimi naita hivyo ndo nimezoea sasa hivi CRDB, CRDB Federation pamoja na ligi kuu wameshindwa, wakiwemo kina Baleke tulikuwa nao wako Yanga, sijui kama watakuwa wamemtoa jana au leo, wakiwemo kina Mwenda tulikuwa nao wakashindwa kutusaidia, akiwemo Clatous Chota Chama, umeelewa vizuri, na hao kina Jonas Mkude, kwa sababu Mkude kaondoka, sisi tunafanya vibaya katika misimu hiyo ya sikufanya vibaya. Nini maana yangu? Sisi tulikuwa hatuwezi kusajili kwa sababu tulikuwa tukitaja usajili tunawatajia Yanga. Chief Scout tulikuwa tunamlipa mshahara anatumika Yanga. Kwa sababu hii Simba inaundwa na timu ya Mo, sawa, na unaundwa na timu ya Simba Sports Club. Nadhani ndio wanatengeneza jopo moja kwenda kufanya kusajili masuala ya mapato na vitu vingine. Upande huu ambao ulikuwa ni wa Simba Sports Club ndio ulikuwa upande unatumika. Ikija ripoti tunamtaka Pacome. Pacome ni mchezaji ambaye ni kweli Yanga mlimuona akicheza, lakini hakukuwa katika mahitaji.
Sasa swala la kuona mmeona wangapi, mbona hamsajili? Kama ni hoja kuona, kwani Yanga wameona wachezaji wangapi? Lakini alipendekezwa na Chief Scout akiwa anasema yuko Wasafi. Anapendekeza, siku ya pili watu wamefika. Stefani wanakuja kucheza na Simba. Simba manake ndo atakuwa wa kwanza kwa sababu walikabiliana naye uwanjani. Nakumbuka alitufunga hapa na kule. Mapendekezo yamekuja. Chief Scout analeta, yani hivyo. Takriban wachezaji wengi ambao walipendekezwa wakawa wanakwenda Jangwani kwa sababu zikitoka taarifa za kupendekeza Yanga hawana jicho la kujua mchezaji brother. Wasingekimbilia kina Clatous Chota Chama, sio kweli.
Kwa mlifeli kusajili ni hapo.
Tunao Mamluki na Mwamba alikuwa akaenda Dubai. Kama kuna muda ilitoka taarifa kwa Mo ameisusa Simba. Taarifa ile ilikuwa ikibebwa kama ilivyo, ni kweli watu wangereact, ingeleta shida kwa sababu timu pekee Tanzania ina watu wana uvumilivu na nidhamu ni Simba Sports. Walobaki wenzetu ni kelele na kupigana ngumi. Na nadhani umeona juzi wamepigwa watu wengi tu. Lakini Simba alifungwa hapa kama mara mbili nadhani, alitolewa na Udi Songo na pia aliwahi kutolewa na Jwaneng Galaxy. Hebu nikumbushe shabiki gani wa Yanga alipigwa? Tena walituzomea uwanjani. Kwa maana mashabiki wenye nidhamu kubwa ni hao, si tukaona tusiharibu pia mashabiki wetu. Mohamed alikuwa yuko nyuma, ni kweli tuliferi kwa sababu hatukuwa na wachezaji ambao walikuwa na viwango vya kukompea na Yanga kwa namna ilivyokuwa, wakafanikiwa kuchukua hayo makombe. Sio leo ninapokuambia tumemaliza mechi, mwamuzi mpaka leo hajachezesha kwa sababu ya utumbo aliofanya, unakataa penalti mbili za wazi. Umenielewa vizuri? Shaka yangu hata goli alofunga yeye alikuwa Kibu Denis sijui nani, ilikuwa chuma cha wazi tu. Ilikuwa ni offside ya uongo. Maana yake ili pia uifunge Simba ajifunge kijili. Sisi kwanza mimi nazungumza kuitaja Yanga kwa utani tu. Lakini kwa level yetu sisi hatuwezi kuzungumza na Yanga kwa sababu Yanga wameshindwa kulitetea taifa, wametia aibu. Wametoka katika hatua ambazo tulidhani pengine taifa lingesonga mbele.
Kwa hiyo unaiona Simba kwenye ushindani huo wa kutafuta kombe au tusalie hapo mnaendelea kujenga?
Mi upande wangu, kama utakuja kuniuliza na vitabu vya dini sijaandika hata kimoja. Lakini upande wangu mimi Simba ni bingwa wa Federation hii ya kwanza ya CRDB. Mi upande wangu Simba ni bingwa wa ligi kuu, ndio nani NBC au nani? NBC, nikisahau utanisaidia. Na Simba pia ni bingwa wa Federation ya CAF. Mimi upande wangu. Sasa haikutokea chochote katika hicho, niletee maiki tena nitakwambia, kwa maana Tanzania ni nchi pekee ambayo ina kigeugeu katika mpira. Kuonyesha ina kigeugeu, mwaka jana tumemaliza ligi ya makosa ya waamuzi ambayo imeifanya TFF imetiwa aibu na Yanga. Sababu ule ulikuwa ni ubingwa wa kupewa pointi 12, walifungiwa waamuzi wanne na TFF ikakiri makosa ya waamuzi. Maana yake walitengeneza bingwa wa hila akashindwa kwenda kuwatetea kwenye kombe la kimataifa. Lakini aliopewa nafasi ya tatu kwa hila ndio mtu analibeba taifa kwa sasa. Kwa maana taifa linategemea kwenye mashindano ya kimataifa. Amebaki huyo ambaye alipewa nafasi ya tatu pia ya hila. Kama unakumbukumbu mechi yetu ya kwanza si na Azam, tulipata penalty ya wazi ya Mo alikwenda kumpiga yule Paoma Lijobe kwa makusudi, watu wakaacha. Maana yake Azam tungekutangulia pointi ngapi? Sisi tutakuonyesha kuwa si ndio wenye soka letu. Tunatunza kumbukumbu na usihofu Jafeti, si mabingwa wa vikombe vyote hivyo. Labda kama utataka rekodi, mabingwa walikuwa Yanga. Kwa leo mabingwa Simba wa vikombe vyote, hamna shaka.